Na kukaribisha mahali popote, tuombe. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tamalaki saa hii, tamalaki kwa msikilizaji anaenda kusikiliza mada hii wakati huu wa saa ya neema, na ikabidhi kipindi hiki mikononi mwako Roho Mtakatifu. Wewe ndiye mgeni rasmi, wewe ndiye wakili mwema na kupenda rafiki mwema uliyesema siwaiti tena watumwa bali nawaita rafiki zangu. Hakuna neno linalofichika kwa rafiki. Roho Mtakatifu, nyakati hizi ni nyakati zako. Zilikuwa nyakati za Mungu Baba, alikuja mzima mzima akasikia kilio cha wana wa Israeli. Zikaja nyakati za Yesu Kristo, naye pia alikuja katika mwili akatuongoza, akatuokoa, akatuhamisha, akatuingiza kwa mwana wa pendo lake. Lakini nyakati hizi ni za wewe Roho Mtakatifu, ambaye ulimwengu haukutambui, lakini mimi nakutambua uweza na nguvu zako. Wewe ni kamanda jemedari, mshindi mwenye uweza. Wewe ufichua mafumbo ya siri hata zilizofichika. Wewe unatuongoza, jicho lako likitutazama. Asante Roho Mtakatifu. Watu hawa wanaoenda kusikiliza mada hii sahihi wana kiu na wewe Roho Mtakatifu. Ninaomba kwa kadiri wanavyolipata neno hili wajaze, watoe kwenye ukiwa na utupu, watoe kwenye hofu, mashaka, watoe kwenye wasiwasi. Maana wewe ndiye unayefanya jambo jipya likachipuka ndani ya mtu. Wewe unayefanya waovu kuwa wachungaji, wainjilisti, walimu, manabii, mitume. Hawa waovu ambao sifa yao mwanzo ilikuwa majambazi, wezi, wachawi, waganga, waongo, na mambo mengi. Roho Mtakatifu, karibu. Saa hii naomba mimi nifutike kabisa, wewe uonekane. Onekana, mimi nipotee kabisa. Huu mwili utumike chombo chako, unene mwenyewe kwa wazi. Asante Roho Mtakatifu, tamaraki. Kila mtu anayesikia neno hili apate mguso wa ndani, mguso unaoweza kubadilisha maisha yake, mguso ambao hatajutia siku hii ya leo. Asante katika jina la Yesu Kristo. Hii ni saa ya neema. Hii ni saa ya neema. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Karibu na kuagiza karibu. Wakati huo usio unapiga makofi yu wevu. Unavyowevu hivi inamaanisha unafanya connection ya hivi. Pale ambako unaona neno limekufika, usiseme na mtu, wewe chukua mkono wako au mikono yako miwili ifanye namna hii. Utaona ugonjwa ulikuwa nao ukikuacha, utaona shida zinazokukabili kama ulali usingizi ukaanza kulala usingizi vizuri, na neema ya Mungu itakuwa juu yako, na neema na uwezesho wa Mungu utakuwa juu yako. Sante wakili mkuu Roho Mtakatifu. Sante, nitumie kama vile upendavyo, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Kipindi hiki cha saa ya neema nitakufundisha vitu kadha wa kadha, kadha wa kadha, na ninaomba umakini wako. Ninaomba twende pamoja. Hii saa ya neema nataka tujadili kutoka kwenye kile kitabu cha Mwanzo 1 sura ya 2 kimpendeza Mungu mpaka sura ya 3, ambayo kuna usemi mmoja wa kwenye kitabu hicho unaosema naye nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na Roho ya Mungu alikuwa ametulia, ametulia juu ya vilindi vya maji. Aha. Alikuwa ametulia juu ya vilindi vya maji. Sasa tutaenda taratibu taratibu, natumaini ndugu yangu utanielewa. Kuna maana ya usemi huu. Kuna maana ya usemi huu. Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
ambayo imetoka katika Mwanzo 1 na ule mstari wa 2, na kwa Kiswahili sanifu inamaanisha kwamba hali ya dunia au nchi kabla ya kuumbwa ilikuwa tupu bila mpangilio wowote. Ilikuwa tupu bila mpangilio wowote. Huu ni mwanzo kabisa mwa Biblia. Kabla ya Mungu kuanza kuumba mwanga, anga, mimea, wanyama na binadamu, dunia ilikuwa haina umbo kamili. Ilikuwa haina umbo kamili. Ilikuwa haina umbo kamili. Sasa maana kwa undani, ukiwa ni mahali pasipo na kitu chochote, pasipo maisha, pasipo shughuli, pasipo muundo, ni hali ya utupu au ni hali ya utupu na machafuko. Kwa hiyo moja kwa moja wakati huo dunia ilikuwa haina utaratibu. Ilikuwa haina utaratibu. Ilikuwa haina mpangilio. Aha. Sasa anasema tena utupu inaongeza uzito wa kutokuwa na kitu kabisa. Ni kama kusema dunia haikuwa na umbo wala matumizi. Haikuwa na umbo wala matumizi. Hakukuwa na kitu kilichojulikana na kufahamika. Dunia hii ambaye Biblia kwenye Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari wa 2 inamaanisha kwamba dunia ilikuwa hakuna kitu chochote au hakuna kitu kilichojulikana au kufahamika. Au kufahamika. Sasa muktadha wa kibibilia kwenye Mwanzo 1:2, nayo dunia ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu alikuwa akitanda juu ya maji. Aha, kwa hiyo tafsiri ya kiroho na ya kawaida ni kabla ya kazi ya uumbaji ya Mungu kuanza, dunia ilikuwa na sura, maisha. Aha, nitarudia tena. Kabla ya kazi ya uumbaji wa Mungu kuanza, dunia haikuwa na sura, maisha wala mwanga. Ilikuwa tupu kabisa. Ilikuwa tupu kabisa, haikupangiliwa. Hii inaonyesha uweza wa Mungu wa kuumba kitu kizuri kutoka kwenye hali ya machafuko, hali ya utupu. Wewe kwa namna ya kawaida unaweza kuona hivyo jambo jema linaweza katoka Yerusalemu. Wewe kawaida unamuona labda chizi aliyochanganyikiwa, basi maisha yake yamekwisha. Lakini Mungu ana mpango naye. Kahaba unayemuona, unaona kwamba kahaba huyo kwa sababu kisha ingia kwenye ukahaba, basi habari yake imekwisha. Leo anachiti na huyu, anauza hapa, kesho anauza pale, kesho kutwa. Wewe unamuona kwamba huyo kahaba habari yake imekwisha. Lakini Mungu anasema kwenye utupu na ukiwa kuna tumaini. Kuna tumaini katika utupu na ukiwa. Kabisa kabisa. Katika utupu na ukiwa, habari inayekupa mchana huu wa leo kwamba liko tumaini. Kwa hiyo tafsiri ya kiroho Na ya kawaida ni hii: kabla ya kazi ya uumbaji ya Mungu kuanza, dunia haikuwa na sura, maisha wala mwanga. Ilikuwa tupu kabisa, haikupangiliwa. Hii inaonyesha uwezo wa Mungu wa kuumba kitu kizuri kutoka kwenye hali ya machafuko na utupu. Pale unapoona wewe ni machafuko kwa namna ya kawaida, imeshindikana kabisa, anasema Roho wa Mungu alitulia, alitulia katika giza, alitulia katika maficho. Na inawezekana maisha yako migongano imekuwa mikubwa sana. Brother, kaka, dada, mama, baba yangu, rafiki yangu, Roho wa Mungu yupo, ametuama, anasubiri, anasubiri uamuzi wako, anasubiri waendee watu kuwapa habari njema. Wape uzima watu, usiwape mauti. Acha kukatisha tamaa watu, wape kweli ya Mungu, wape kweli ya Mungu. Sasa namba moja, Mungu anaweza kuumba kitu kizuri kutoka kwa utupu. Mahali ambako wewe unaona pana utupu, Mungu anaweza akaumba kitu kizuri. Dunia ilionekana haina mpangilio wala uzuri. Mungu alianza kazi ya kuumba. Vivyo hivyo hata maisha ya mwanadamu, hata maisha ya mwanadamu unayemwona hivi leo yalipokuwa kama ukiwa na utupu, yaani machungu, magumu au bila mwelekeo, Mungu anaweza kuyaleta kwenye uzuri, nuru na utaratibu. Uzuri, nuru na utaratibu. Usikatishe mtu tamaa au familia tamaa au ukoo tamaa, kwamba ukaupa jina ukoo ule basi, yani ni mateja, wavuta bange, majambazi, mashoga. Usiseme maneno haya, peleka elimu ya kutosha, fanya bidii ya kupenya penya uingie mahali pale, kwa sababu mahali hapo hapana mpangilio wala utaratibu wa Mungu. Fanya bidii uende hapo mahala, zungumza nao, zungumza nao. Sasa nini maana yake? Mungu anaweza kuyaleta kwenye maisha yao kwenye uzuri, nuru na utaratibu. Ujumbe huu hapa inatuletea ujumbe, usikate tamaa. Hata maisha yako yakionekana hayana tumaini, Mungu anaweza kuanza kazi mpya ndani yako. Hata kama maisha yako hayana tumaini, Mungu anaweza kuanza kazi ndani yako. Lakini pointi ya pili ya kwamba Roho wa Mungu wapo hata katika giza. Andiko linasema Roho ya Mungu alikuwa akitanda juu ya maji. Juu ya maji. Hii inaonyesha kwamba uwepo wa Mungu hauhitaji hali kamili au safi ndipo uwepo. Hata wakati wa giza na machafuko, Roho wa Mungu yupo karibu kutenda kazi. Roho wa Mungu yupo karibu kutenda kazi. Ni ujumbe gani tunapata hapa? Kwamba Roho Mtakatifu yupo nawe hata unapopitia giza la maisha, yupo tayari kuleta mabadiliko. Yuko tayari kuleta mabadiliko kwako. Kwa hiyo amini usiamini, inawezekana umeshindwa kabisa kabisa, ukaona wewe si chochote. Ujumbe anayekupa katika kipengele hiki cha pili ya kwamba Roho Mtakatifu yupo nawe Hata unapoingia giza kwenye maisha yako, yupo tayari kuleta mabadiliko. Inawezekana unafikiria kwamba umekwisha. Brother, ndugu yangu, kaka yangu, haujaisha bado. Liko tumaini, ipo hakika ya maisha, upo uwezekano wa kusimama tena. Ninaenda sasa kwenye pointi ya tatu ambayo inasema Mungu huanza kazi yako pale palipoonekana hamna tumaini. Pale mahali ambako mwanadamu kwa akili zetu za kawaida tumaini limeisha. Unajua sasa huyu mgonjwa wangu ni wakufa tu, huyu hakuna kitu chochote kitakachoinuka kikamsaidia. Sikiliza, Mungu akipata ushirikiano wako, ukimpa Mungu ushirikiano wako Yesu Kristo, kazi mpya inaanza. Kazi mpya inaanza. Anasema Mungu huanza kazi yake pale palipoonekana hamna tumaini, pale ambako umeishiwa tumaini, pale ambako hauna uwezo tena. Mungu anasema ya kwamba anakupa tumaini. Sasa katika Mwanzo 1 mstari ule wa 2 anasema hakuna kitu kizuri kinachoonekana, lakini hapo ndipo Mungu alianza kusema iwe nuru. Ile mstari wa 3 ule Mungu akaanza kusema, akasema iwe nuru au nuru, na nuru ikaonekana. Hii inaonesha mabadiliko kuanza na neno la Mungu. Nataka kukuleta kwa ujirani ya kwamba kila badiliko unaolihitaji lazima ushirikishe neno la Mungu. Tunaona kwenye ile sura ya tatu, Mwanzo 1 na ule mstari wa 3, usemi unasema kwamba iwe nuru na nuru ikaonekana. Hii inaonyesha kwamba mabadiliko huanza na neno la Mungu. Pasipokuwa na neno la Mungu hakuna badiliko lolote. Hakuna badiliko lolote pasipo neno la Mungu. Hakuna na hata na halita kuwepo. Sasa kipengele hichi kinaleta ujumbe gani kwako? Mabadiliko ya kweli huanza tunaporuhusu neno la Mungu kuingia kwenye utupu wa maisha yetu. Mabadiliko ya kweli yanaanza tu pale unaporuhusu neno la Mungu lianze kutenda kazi kwenye maisha yako. Kwenye maisha yako. Ukiruhusu neno la Mungu litende kazi kwenye maisha yako, utaona mabadiliko yanaanza. Utaona badiliko linaanza. Lakini pointi ya 4, utupu wa maisha bila Mungu. Bila Mungu maisha ya mwanadamu ni ukiwa na utupu. Hata awe na mali, elimu au heshima, bila Mungu maisha yanakosa maana. Inawezekana naongea na mtu ambaye una elimu kubwa, una mali nyingi, unaheshimiwa mtaani kwako, kwenye ukoo wako, mahali pako pa kazi. Wewe ni mtu ambaye unaheshimika sana hapo mahala, una mali nyingi. Bila neno la Mungu wewe ni utupu, tena ni ukiwa. Siongelee neno la Mungu kukariri maandiko, naongelea neno la Mungu kumwamini huyo neno aliyovaa mwili akawa akakaa kwetu, kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa ili inatuleta kwenye ujumbe gani?
Ujumbe unasema mjulishe Mungu katika kila sehemu ya maisha yako ili ujazwe na utimilifu wa kusudi la Mungu. Kila mahala kwenye maisha yako mjulishe Mungu. Narudia tena, unamjulishaje? Lazima uwe na neno la Mungu. Na tukirudi nyuma sasa, uwe na neno la Mungu. Wokovu sio hitaji la kawaida. Wokovu ni lazima kwenye maisha yako, sio hitaji la kawaida. Siongelee kitu ambacho kiko cha kawaida sana. Ni kwamba utupu wa maisha bila Mungu ni tatizo. Mjulishe Mungu katika kila sehemu ya maisha yako ili ujazwe na utimilifu wa kusudi la Mungu. Ujazwe na utimilifu wa kusudi la Mungu. Lakini namba 5, muujiza wa kuumbwa upya. Mwanzo 1 ni mfano wa kuumbwa upya, yani restoration kwa Kiingereza. To restore. Restore maana yake to renew, kufanya kitu kilichoharibiwa, kilichochafuliwa, kilichokuwa na mapungufu na madhaifu, kukileta kwenye ubora. Kukileta kwenye ubora. Kuleta jambo lote kwenye ubora inahitaji muda na utulivu. Huwezi ukawa bora kama wewe ni wa juu juu tu. Kuwa bora inahitaji muda, inahitaji unyenyekevu, inahitaji usikivu. Sasa muujiza wa kuumbwa upya ni restoration, kuumbwa upya, upya, to restore. Maana inawezekana unaishi nje ya taratibu, nje ya neno la Mungu. Maneno haya yatakuumba kwa upya. Kuna muujiza wa kuumbwa kwa upya ambao kusudi la ile Mwanzo 1 ni mfano wa kuumbwa upya au restoration. Mungu anaweza kurejesha mtu aliyevunjika moyo, aliyepotea au aliyejaa giza kuwa kiumbe kipya. Tunaona mifano mbalimbali kwenye Biblia mtu aliyepotea. Tunamwona mtu mmoja alikuwa mwana mpotevu. Mwana mpotevu alichukua mali zake kwa baba yake, akasema nataka nikaanze maisha. Tatizo sio kuchukua mali kwa baba. Tatizo sio kutaka urithi wako. Tatizo baada ya kupata huo urithi, nini umetenda huko? Na kile ulichokitenda huko, je, umepata muda wa kufikiria? Umepata utulivu? Tunamwona instantly mwana mpotevu alijua wapi amekosea. Alijua nini kimetokea kwenye maisha yake. Kumbuka hii ni saa ya neema. Maneno haya ni uzima kwako na yatakuwa afya kama utayasikia kwa umakini. Kwa hiyo Mungu anaweza kurejesha mtu aliyevunjika moyo, aliyepotea au aliyejaa giza kuwa kiumbe kipya. Aliyejaa giza kuwa kiumbe kipya. Usemi huu unataka kuleta ujumbe gani kwako? Imani katika neno la Mungu huleta mabadiliko ya ndani na kuanza safari mpya ya maisha yaliyojaa mwanga, mpangilio na tumaini. Imani katika neno la Mungu. Imani katika neno la Mungu huleta mabadiliko ya ndani na kuanza safari mpya ya maisha yaliyojaa mwanga, mpangilio na tumaini. Na tumaini. Na tumaini. Unapotaka kuhitimisha hiyo mada, ukiwa na utupu Wa mwanzo wa dunia unaonesha hali yetu kabla kuokoka, kabla ya nuru ya Kristo. Lakini Mungu hakutuacha hivyo. Aliingilia kati kwa neno lake, kwa Roho wake na kwa upendo wake kutujaza na uhai. Sasa naweza kukushirikisha kwenye sala fupi wakati naendelea na mada nyingi ambazo nataka kuzileta kwako za kutoka kwenye kile kitabu cha Mwanzo 1 sura ya 2, tutasogea mpaka ya 3. Sala kuomba mwanga na mpangilio maishani. Wewe ambaye uko kwenye mtandao, nimeweka namba yangu ya simu. Ukiwa unataka sala hii nitakutumia. Wewe ni achilia tu namba yako. Achilia tu namba yako ya simu, nitakutumia sala ya kuomba mwanga na mpangilio maishani. Lakini nitaisema sasa hivi. Kama utahitaji ndani zaidi, namba ya simu ipo, utatafuta namna iliko, namna ya kuongea, na nitakupa hiyo sala kwenye kipokeo chako chochote, iwe simu, iwe kompyuta, iwe nini, nitatuma huko na Mungu atakubariki. Sala ya kuomba mwanga na mpangilio maishani. Utaanza kusema: E Mungu aliye hai, muumba wa mbingu na dunia, na kusujudia na kukutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu wa utaratibu, uzuri na maisha. Kama dunia ya kwanza ilivyokuwa ukiwa na utupu, ndivyo maisha yangu yalivyo katika maeneo fulani. Mwenyewe unajua maeneo hayo. Kuna giza, kuna machafuko na kuna utupu. Lakini leo ninakuja kwako Baba, nikikusii uingilie kati kama ulivyoingilia siku ya kwanza ile ambayo ilikuwa ukiwa na utupu. Semesha neno lako juu ya maisha yangu, e Bwana. Sema iwe nuru katika moyo wangu, katika mawazo yangu, katika familia yangu, katika kazi yangu na katika kila eneo ambalo limejaa giza na kuchanganyikiwa. Eneo ambalo limejaa giza na kuchanganyikiwa. Roho Mtakatifu, tenda kazi juu ya moyo wangu, tenda juu ya maisha yangu kama ulivyotenda juu ya vilindi vya maji. Rejesha tumaini pale palipojaa hofu. Lete uzima mahali palipo na ukavu, na jenga mpangilio mahali palipo na machafuko. E Yesu Kristo, nuru ya ulimwengu, ng'aa, ng'aa ndani yangu. Nipe macho ya rohoni, niongoze katika njia ya haki, na unitakase kwa damu yako takatifu. Leo ninakata kila roho ya kuchanganyikiwa. Ninakataa kila roho ya kuchanganyikiwa, kukata tamaa na upweke. Ninakiri kuwa kwa jina la Yesu mimi ni kiumbe kipya. Ninaamini kuwa wewe unaweza kuumba kitu kizuri kutoka katika utupu wangu. Asante Baba kwa kunisikia. Naamini mabadiliko yanaanza sasa. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Narudia tena sala hii, ukihitaji utanitumia namba yako na mimi nitajua namna ya kufikia. Lakini kama umenisikia vizuri na utanifuatisha vile ambavyo nimesema, na amini ya kwamba Na nini kitakudhihirishia kuamini? Kwa kushukuru. Mwambie asante Baba kwa kunibadilisha au kwa kunisikia. Naamini mabadiliko yataanza sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Sasa kuna vitu vya kutafakari nataka nikuachilie. Vitu vya kutafakari kwa siku ya kwanza, yani nataka kupa vitu vya wiki nzima ya kutafakari. Tafakari siku ya kwanza, Mwanzo 1 mstari wa 3, ambaye inasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Namna ya kutafakari sasa, unatafakari vipi? Mungu huleta mwanga kwa kusema na ruhusu neno lake linene katika maisha yako. Kwa hiyo ruhusu neno la Mungu linene katika maisha yako. Hiyo siku ya kwanza. Mwambie Mungu, ingiza nuru ndani yangu. Lakini siku ya pili, unaenda kwenye kitabu kile cha Zaburi 119 na ule mstari wa 105, ambalo inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Unapoenda kwenye kutafakari, neno la Mungu linaangaza hata giza nene likiwepo. Omba Mungu aangaze kwenye maisha yako hata pale ambako unaona hakuna tumaini kabisa. Lakini siku ya tatu, hiyo tafakari ya siku ya tatu inatoka kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili 5:17. Wakorinto wa pili 5:17, ambaye inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tazama yamekuwa mapya. Unatafakari nini katika hiyo? Anasema ukiwa ndani ya Kristo hata maisha yaliyojaa utupu hupewa namna mpya. Hiyo ni tafakari ya siku ya tatu, kwamba ukiwa ndani ya Kristo wewe ni kiumbe kipya. Kwa anza kuruhusu upya uanze kutawala katika maisha yako. Lakini siku ya nne utaenda kwenye kitabu kile cha Isaya 43 mstari wa 19, ambayo neno la Mungu linasema tazama nafanya jambo jipya sasa litachipuka. Je, hamtaliona? Je, hamjui? This is a question. Hiyo ni swali. Siku ya nne hiyo Mungu anasema kwenye neno lake Isaya 43 mstari wa 19, tazama nitafanya jambo jipya sasa litachipuka. Je, hamjui? Tafakari yake, Mungu hufanya upya hata pale ambapo hakuna dalili yoyote ya matumaini. Mahali ambako hakuna matumaini kabisa, Mungu atafanya jambo jipya. Mahali ambako umekata tamaa, mahali ambako umekata tamaa, Mungu atafanya jambo jipya na wewe. Kumbuka hii ni saa ya neema. Tunaongelea tukichambua kitabu kile cha Mwanzo 1 na mstari wa 2. Wewe ambao unakutia kati kipindi hicho, pata muda, fuatilia, kuna mambo mazuri Mungu atakusaidia. Lakini siku ya tano utaenda kwenye kitabu kile cha Yohana 8 mstari wa 12, ambayo neno la Mungu linasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakuwa gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Uzima, kumbuka kwamba ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tafakari yake, ukimfuata Yesu, nuru yake huondoa giza la ndani na la nje. Kumbe kuna giza la ndani ya mwanadamu kuna giza, lakini hata mazingira ya nje yanaweza kawa na giza. Sintofahamu, machafuko.
Tunamhitaji Mungu. Machafuko. Kwa hiyo giza la ndani litaondoka ukimfuata Yesu. Nuru yake huondoa giza la ndani na la nje. Kuna giza la ndani na kuna giza la nje. Kimpendeza Mungu, tutaangalia ni namna gani tunaweza tukasema giza la ndani na giza la nje. Nafikiri na yenyewe ni mada nzuri ya kuongelea, lakini naomba twende nami siku ya sita. Siku ya sita au tafakari ya siku ya sita tunaitoa kwenye kitabu kile cha Warumi 12 na ule mstari wa pili. Anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Mgeuzwe nia. Mgeuzwe nia zenu, msifuatishe namna ya dunia hii. Tafakari kwamba mabadiliko huanza kwa kufanywa upya ndani na si nje. Badiliko la ndani likianza kutokea, nje kutapokea. Kwa mfano, badiliko la ndani likitamani ibada, mwili utasukumwa kwenda kwenye sehemu ya ibada. Mwili unaongozwa au kanuni ya mwili inaongozwa na kile ambacho kipo ndani. Nini ndani kunasema? Biblia inasema Warumi 12 mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kumbe hii dunia ina mambo yake. Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Nia, wili yako ndani, huku ndani. Tafakari yake, mabadiliko huanza kwa kufanywa upya ndani na si nje. Siku ya saba, tafakari yetu inatoka kwa kile kitabu cha Zaburi 51 na ule mstari wa 10. Zaburi 51 na ule mstari wa 10. Zaburi 51 na ule mstari wa 10, ambapo tunaona neno la Mungu linasema, E Mungu, niumbie moyo safi ndani yangu, na upya ufanye roho iliyo tulivu ndani yangu. Kwa tafakari yake inakuja, tafakari inakuja, Mungu ndiye mtaalamu wa kuumba upya mioyo iliyovunjika na kujaza maisha mapya. Hakuna mtaalamu mwingine, ni neno la Mungu tu pekee. Ningeweza kushuhudia mengi juu ya kwangu mwenyewe, lakini huu ni wakati wa Roho Mtakatifu. Huu ni wakati wa Roho Mtakatifu. Unashauriwa kutafakari andiko moja kila siku, uombe sala fupi ya kutendea kazi, na ukitafakari mchana na jioni. Pata muda wa kutafakari maandiko au neno la Mungu. Tafakari. Tafakari. Sasa nataka nikuletee ratiba ya maombi wiki ya kuumbwa upya, maombi ya wiki au taita wiki ya kuumbwa upya na nuru ya Mungu. Wiki ya kuumbwa upya na nuru ya nani? Ya Mungu. Siku ya kwanza, Mungu huleta nuru. Andiko Mwanzo 1:3. Mungu alisema iwe nuru, ikawa nuru. Maombi yake yakoje sasa? E Mungu, sema neno lako juu ya maisha yangu. Leta mwanga mahali pa giza. Acha nuru yako ing'ae moyoni mwangu. Tafakari, Mungu ni muumbaji wa mwanga hata katika giza kuu. Siku ya pili, maombi haya sasa na tafakari. Neno lako ni mwanga kwenye ile Zaburi 119 na ule mstari wa 105. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Maombi, e Bwana, nifundishe kutegemea neno lako. Nifundishe Nifundishe kutegemea neno lako kama mwongozo wangu. Nisikie kulitii na kulitafakari kila siku. Tafakari yake utaileta. Kila hatua ya maisha inahitaji mwanga wa neno la Mungu. Kila hatua ya maisha yako, yangu, ya badiliko unalohitaji inahitaji neno la Mungu. Lakini siku ya tatu, kuumbwa upya katika Kristo. Andiko letu linatoka kwenye Wakorintho wa pili 5 na ule mstari wa 17, umekuwa kiumbe kipya. Sasa maombi utakayemwambia Mungu, unamwambia asante Yesu kwa kunifanya kiumbe kipya. Nifundishe kutembea katika maisha mapya ulionipelekea au ulioniwekea. Tafakari, yote yaliyopita hayana mamlaka tena juu yangu. Mwambie Mungu, yote yaliyopita yale mabaya hayana tena mamlaka juu yangu. Hayana tena mamlaka juu yangu. Unaposema hivyo, kuna vitu vitaanza kuumbika ndani yako kwamba yote yaliyopita, inawezekana ulikuwa mlevi, mpenda totos, na kuna watu anageuka, anageuza kabisa akiangalia umbile ambalo linamshangaza. Sikiliza, unahitaji nuru. Na siku ya nne Mungu atafanya jambo jipya. Je, hamkuliona kwenye ile andiko la Isaya 43 mstari ule wa 19? Tazama, nafanya jambo jipya. Maombi: E Mungu, nifungue macho ya rohoni ili nione kazi mpya ulioifanya maishani mwangu. Tafakari, jambo jipya linaweza kuanza leo hivi tunavyoongea, kama utaanza kufuatilia kile ambacho Roho Mungu amenipa kusema nawe, kufundisha, jambo jipya litaanza kwako. Ujue mambo ya Mungu ni kama vitu fulani ambavyo ukichukua na kumaanisha, ndipo utaanza kuona mabadiliko ya dhati kwenye maisha yako. Maanisha, jambo jipya linaweza kuanza leo ukimwamini Mungu kwa moyo wako wote. Lakini siku ya tano, Yesu ni nuru ya ulimwengu. Iite siku ya tano, Yesu ni nuru ya ulimwengu. Andiko linatoka kwenye kitabu kile cha Yohana 8 na ule mstari wa 12, ambayo linasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Maombi: Yesu, tembea nami, ninakuamini wewe kama nuru yangu, niongoze nisipotee tena, niongoze nisipotee tena. Tafakari ikoje? Kwa kuwa na Yesu ni kuwa na mwanga wa maisha yote. Yesu ni nuru ya maisha yote, nuru ni mwanga wa maisha yote. Lakini siku ya sita, kufanywa upya katika mawazo. Andiko linatoka kwenye Warumi. Siku ya sita, kufanya upya katika mawazo. Andiko linatoka kwenye kitabu kile cha Warumi 12 na ule mstari wa 2. Siku hiyo ya sita ambayo lenyewe linasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Nia, will, nia zenu, nia zenu. Maombi: Bwana, fanya upya mawazo yangu, nisaidie kufikiri kama wewe, si kama dunia. Mwambie Mungu, nisaidie kufikiri kama wewe Mungu unavyofikiri, sivyo kama dunia inavyofikiri. Nafikiri dunia ina tafakari mbaya. Ukiona Mungu anaamua kuliweka neno lake mubashara, basi kuna tafakari ya kidunia na kuna tafakari ya Mungu.
Mtu wa Mungu ana namna anavyowaza na mtu ambaye hana Mungu ana namna anavyowaza. Ni vitu tu havimtishi Mungu wewe kutokubadilika. Anasema palipo na uharibifu, momonyoko, palipo na chochote ambacho kiovu, Mungu hufanya badiliko, huleta tumaini eneo hilo. Mabadiliko ya kweli huanza akilini kwa msaada wa Mungu. Akilini kwa msaada wa Mungu. Kwa msaada wa Mungu. Lakini siku ya saba, kuumbwa moyo safi. Mwambie Mungu akuumbie moyo safi. Ndo ile Zaburi ya 51 na ule mstari wa 10. Daudi aliligundua hilo, akamwambia Mungu, naomba uniumbie moyo ulio safi, moyo usio na makando kando, moyo usio na mafundo fundo. Niumbie moyo safi, moyo safi. Biblia inasema kwenye neno hilo la Zaburi ya 51 mstari wa 10, E Mungu, niumbe moyo safi ndani yangu. Haya ndio maneno ambayo unatakiwa kila unapoamka unamwambia Mungu, umba moyo safi ndani yangu. Ondoa moyo wenye hasira, moyo wenye kiburi, moyo wenye uongo, moyo wenye uadui. Niumbie moyo ulio safi. Ondoa moyo unaotamani kumwaga damu. Kuna mtu anatamani bila kuona damu za watu hana raha. Hiyo ni siku ya saba, kuumbwa moyo safi. Maombi: Baba, niumbie moyo safi na niondolee chuki, wivu, huzuni na uchafu wa rohoni. Kuna uchafu wa rohoni. Asema niondolee chuki, wivu, huzuni na uchafu wa rohoni. Tafakari inayoleta kwako, Mungu hubadilisha ndani kwanza, ndipo nje kuangaza. Kwa hiyo badiliko la dhati linaanza ndani, ndani kwanza, ndani kwanza. Ndani ndiko utu unaotoa majibu. Unaweza ukajikoboa uso ukaonekana msafi, ukavaa suti, everybody wonder you, kila mtu atakuwa anakushangaa, anakushangilia. Sema sasa nimeamua kufanya mabadiliko. Badiliko ninaloongelea mchana wa leo linaanza ndani. Linaanza ndani. Na hiyo itakusaidia sana. Hiyo itakusaidia sana. Hiyo itakusaidia sana. Mungu hubadilisha ndani kwanza, ndipo mabadiliko ya nje yanatokea. Ushauri wa ziada ninayotaka kukupa mchana wa leo: tafuta dakika 15 hadi 30 kila siku kwa kutafakari andiko, kuomba na kuandika kilichoingia moyoni mwako. Nini tafakari, nini kimeingia kwenye moyo wako siku hiyo? Tumia dakika 15 mpaka 30 kwa sababu ndio unaanza. Anza kwa dakika chache chache. Tafakari na andika nini moyo wako baada ya kufanya hivyo, nini kimetokea. Usiache taarifa. Andika majibu ya maombi na mabadiliko yoyote unayaona kila siku. Kumbuka nimekupa siku 7 na kila siku ifanye ya kipekee kwako. Nimekupa siku 7 na kila siku ifanye ya kipekee kwako. Wewe ambaye uko pamoja nami saa hii, inawezekana una namna ya kusema tu Yesu, Yesu, lakini hauna Yesu. Yesu ndio huyo nuru wa ulimwengu. Unaweza kufuatisha kile ambacho nimeongea katikati. Kuna sala ya kujipatanisha na Mungu na ukaanza maisha yako kwa upya. Kama ulikuwa nami tangu nimeanza kipindi cha Saa ya Neema, nimeongelea habari ya Mwanzo 1 na ile sura ya 2 tu, kwamba dunia na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Mungu anaweza akafanya jambo jipya katikati ya ubaya wa namna yoyote. Kwa hiyo ukifuatilia hiyo mada utaona kwa neema ambayo Roho Mtakatifu amenitumia saa hii, Imeweza kuachilia vitu vingi, tafakari nyingi kwenye maisha yako, ya jamii, ya familia unayoishi, ya mji unaoishi. Kwa hiyo ukifuatilia haya mafundisho, na kutakuwa na mwendelezo, na nimeweka namba yangu ya simu pale, kama kuna tatizo lolote nitafute 0784 22 23 27, na Mungu wa mbinguni atakubariki katika hayo ambayo utayapata. Ni mimi Phineas Floin Madiwa nikiongea saa hii kutoka Vicheji Mwandege, Dar es Salaam. Narudia tena namba ya simu ni 0784 22 23 27. Achilia ujumbe wako, achilia namba yako ya simu, nitaachilia matirio ya kukusogeza mbele. Kumbuka hizi ni siku za hatari, na haya ni mambo ya kuishi kwenye siku za hatari, kugeuza nia zetu tusifuatishe namna ya dunia hii. Ingia kwenye mtiririko wa kiumbe kipya. Kubali neno la Mungu likuongoze. Kubali neno la Mungu liwe kiongozi wa maisha yako ya kila siku. Lakini geuzwa nia yako isifuatishe namna ya dunia hii. Iko hivi, pale Edeni palipoharibika, nini kilitokea? Mungu alikuwa amemuumba mwanadamu kwa mtazamo mmoja. Mtazamo huu mmoja kwamba usifanye hiki, na kweli hakuwa anafanya hivyo. Lakini sasa hivi tuna kizazi miundo kasi, mchakato, kitafiti, hata sio kizazi, hata wazee na wenyewe wazee watafiti, wazee watata, vijana watata, wa mama watata. Hiyo mbele za Mungu haijalishi. Anasema katika uozo. Mungu anasema katika uozo, katika mabadiliko, katika machafuko, katika uharibifu wowote, Roho wa Mungu yuko, ametuama. Roho ya Kristo anasubiri utamke, ndipo upate badiliko lako. Roho wa Mungu yuko, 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 yuko na wewe. Kwa hiyo pamoja na kizazi hiki kina mambo mazito, mambo magumu, lakini bado ninaamini tumaini lipo. Bado ninaamini tumaini lipo. Anasema pasipo na mpangilio, pasipo na utaratibu, Mungu ataweka utaratibu. Na kukaribisha kwenye kipindi kingine kijacho, takushirikisha jambo jingine jipya. Uwe mwaminifu kufuatilia toka nilipoanza mpaka mwisho, na Mungu atakufunulia zaidi. Kuna kitu kinapatikana ndani ya kitu. Yaani ndani ya mzoga kuna asali. Ndani ya mzoga kuna asali. Kwa hiyo fuatilia, na Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom. Asante pale Iringa. Mungu akubariki. Amen.